Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa mbali na dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu awaweke karibu na dini ya Uislamu, na sisi tuliokuwa ndani ya dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu asitutoe katika dini kama hini. Mwenyezi Mungu kila amali anayoipenda Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ambayo Mwenyezi Mungu haipendi Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Na sisi wenye kusikiliza madarasa Mwenyezi Mungu atupe kufaidika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu aruzuku ikhlas, na wale ambao kwamba wachangia madarasa kama haya kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefika, tulielezea kwamba swala za sunna kuna ambazo zina wakati maalumu na kuna ambazo kwamba hazina wakati maalumu. Yaani kuna ambazo kwamba wakati wake ni ule ule, ukitoka ule wakati khalas huwezi tena kuziswali. Kuna na sunna ambazo kwamba hazina wakati maalumu. Kadhalika, yani hapa nakusudia kuna swala ambazo zimewekewa time, kama swala ya Idi wakati wake ni kuingia Idi. Swala ya kushikwa jua wakati wake ni kushikwa jua. Swala ya kushikwa mwezi wakati wake ni kushikwa mwezi. Swala ya kuomba mvua wakati wake ni kuwa na haja ya kuomba mvua. Swala ya tahiyatul masjid wakati wake ni kuingia msikitini. Kadhalika hizi zaitwa ni swala ambazo kwamba zina wakati na sababu, na kuna swala ambazo zina wakati lakini hazina sababu, kama swala ya dhuha na hizi swala ambazo kwamba tutazielezea za kablia na baadia. Kadhalika kuna sunna ambazo kwamba tumeelezea ni sunna ziswaliwe jamaa. Swala ya Idi tulielezea, swala ya kushikwa mvua, swala ya kuomba mvua, swala ya kushikwa jua, swala ya kushikwa mwezi, swala ya tarawehe. Hizi ni swala ni sunna kuswaliwa kwa jamaa. Kuna sunna, swala za sunna si sunna kuswali jamaa, kwa maana haitakiwi ndani yake ziswaliwe kwa jamaa. Nazo ni kama hizi swala ya dhuha, si sunna uswali jamaa. Sema bwana njoni tuswali swala ya dhuha. Sunna ni kila mtu aswali peke yake. Sunna yani kufuata sunna ni kila mmoja aswali peke yake. Kadhalika swala ya witri, sunna ni kila mtu aswali peke yake, ila katika Ramadhani, ila katika Ramadhani. Lakini siku za kawaida sunna, swala ya sunna ni kuswaliwa, swala ya witri ni mtu kuswali peke yake. Na hapa napenda nitanabahishe katika swala ya witri. Swala ya witri imeitwa salatul witri ni kwamba witri hisabu ziko mbili, kuna Shafi'i wal watri. Witri ni kila hisabu ambayo kwamba haigawanyiki kwa vitu viwili ila uivunje: 1, 3, 5, 7, 9, 11. Hii ndio mwisho, huwezi kuongeza zaidi ya 11 katika kuswali witri. Na uzuri swala ya witri uziswali mbili mbili, kisha ile moja uiswali peke yake. Uziswali mbili mbili, kisha ile moja uiswali peke yake, ni uzuri. Lakini waweza kuswali tatu kwa pamoja. Tumefahamu hapa?
Waweza kutia nia ya witri ukaswali rakaa tatu kwa pamoja, ila kuna tofauti ukiswali mbili na moja peke yake na ukiswali tatu pamoja. Kuna sunna ya witri, kuna na witri. Tufahamu, kuna sunna ya witri, kuna na nini na witri. Nifahamu ni vizuri hapa. Mimi nataka kuswali witri rakaa tatu, lakini nitaswali mbili peke yake, kisha niswali moja peke yake. Tuko hapa? Zile mbili wengi wakitiania utaona yehunuilie waswali witri na yeye waswali raka ngapi? Mbili. Na mbili si hisabu ya witri, mbili ni hisabu ya nini? Ya Shafi'i. Hisabu nimekwambia ni aina mbili katika lugha ya Kiarabu. Kuna Shafi'i 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kila hisabu ambazo kwamba zagawanyia vitu viwili bila kuivunja, hiyo hisabu yaitwa Shafi'i. Sasa wewe waswali mbili, lakini nia umetia ni nia witri, huwa ni makosa kwa ukiwa wewe wajua, kwa sababu umesema uswali kwa mfano si lazima, mimi siku zote nasema si lazima kusema. Kule kusema ni kusaidia ule moyo we una uhakika. Nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Ile wewe Allahu Akbar, sisi tukikuuliza lengo la kusema Allahu Akbar, mimi naswali witri, basi hiyo ndo nia. Yaani mimi pale ninapofunga swala nia yangu kwamba mimi naswali witri, hiyo ndio nia. Kule kusema ni kusaidia moyo wako, lakini si lazima na si makosa kusema usalli rak'atay min sunnatil witri. Umeona sasa mimi nimesemaje? Usalli rak'atay min sunnatil witri, mimi naswali raka mbili katika sunna ya witri. Si swali witri, mimi naswali sunna ya. Hata Kiswahili wewe pale ufungapo Allahu Akbar, madamu umekusudia raka mbili, zikusudie ni sunna ya witri, lakini sio witri, kwa sababu witri ni raka ngapi? Moja au tatu au tano au saba. Ikiwa waswali tatu kwa pamoja, ehe, waweza kusema usalli alwitra, sawa, kwa sababu wewe waswali witri, kwa sababu wewe hisabu utakao kuiswali ni hisabu ya nini? Ya witri. Lakini wewe waswali raka mbili kisha wasema naswali witri, mbili si witri, mbili ni sunna ya witri. Tumefahamiana vizuri hapa? Ni wengi, hata mimi nilikuwa kabla sijasoma nilikikosea, sema basi zimepita bure. La, Mwenyezi Mungu ayua nia yako. Tumefahamu kuna makosa husamehewa yule ambaye kwamba hakuwa hana nafasi ya kusoma, yamempitikia. Ya Allah, Mwenyezi Mungu ayua sana nia yako. Lakini sasa umejua unaposwali witri una khiari, ima kuchanganya tatu au kuswali mbili kisha ile moja peke yake. Bora ni ipi? Bora uswali mbili kisha na ile moja peke yake. Bora uswali mbili mbili nne kisha ya tano peke yake. Bora uswali mbili mbili sita kisha ya saba witri peke yake. Bora uswali mbili mbili nane kisha ya tisia witri peke yake. Bora uswali mbili mbili 10 kisha ya 11 witri peke yake. Tumefahamu? Tumefahamu hapa vizuri. Zile raka mbili ni sunna ya witri zote zile. Sasa kama wataka kuswali 11, zile 10 zote, kila ukiinuka wewe uswali rak'atay min sunnatul witri. Mimi naswali sunna ya witri, sunna ya witri, sunna ya witri, sababu wewe bado hujaswali witri. Ile raka moja peke yake ndiyo raka ya witri. Na ni uzuri, ni uzuri ikiwa utaswali raka tatu za witri, yani utaswali raka mbili kisha raka moja. Kwenye zile raka mbili ni uzuri usome raka kwanza usome Suratul Fatiha na Sabbihisma rabbikal a'la. Raka ya pili usome Suratul Fatiha na Qul ya ayyuhal kafiruna. Kisha kwenye ile raka moja tu peke yake ambayo wewe utaiswali ni sunna usome baada ya Suratul Fatiha usome Qul huwallahu, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Tumefahamu? Ni uzuri. Hukusoma hizo haina neno. Bora usisome alf bata. Manake siku moja kuna mzee mmoja aliambiwa, bwana, leo utakaoswalishe watoto chuoni. Hawa watoto wa chuoni utakaowaswalisha. Alipofunga swala, bismillahir rahmanir rahim, Alif ba ta. Kaulizwa vipi wewe, asema endro nikikosea atantoa makosa. Sasa nikisoma za mswafuni nani atajua? Kwa hiyo ukisoma sura yoyote haina neno, lakini ni uzuri kusoma katika ile raka moja ya witri usome baada ya kusoma suratul Fatiha, yani alhamdu, usome qul huwallahu ahad mpaka mwisho, qul a'udhu bil falaq mpaka mwisho, qul a'udhu bin nas mpaka mwisho. Wakati wa kuswaliwa witri ni wakati gani? Swala ya witri huingia wakati wake baada ya wewe kuswaliisha. Tumefahamu? Kuna swala wakati wake ni baada ya kuswali, sio baada ya kuswaliwa. Kuna tofauti kuswaliwa na kuswali. Mathalan, hapa msikitini sisi hapa tulioko darasani, tunene tuna mmoja ni msafiri hapa, ameswali magharibi kisha akatia nia ya kuswali na isha jamu takdimi. Yeye ameswali isha, hajaswali isha tayari wakati wake, lakini yeye afaa kuswali witri. Uswali witri magharibi. Witri wakati wake huingia baada ya wewe kumaliza kuswali isha, wewe ukimaliza kuswali isha. Kwa hiyo ikiwa umeruhusiwa kuswali isha pamoja na magharibi, ukimaliza magharibi ukaswali na isha, hapo hapo pia waweza kuipiga na nini? Na witri. Tumefahamu? Haya, twende mfano mwingine. Sisi hapa hatukuweza kuswali magharibi na isha, tumeswali magharibi twaisubiria isha. Na ujue nikupe faida, wewe ukiwa umekaa hapa darasani ikawa nia yako ni kuisubiria isha, waandikiwa thawabu ya kuwa wewe uko darasani na waandikiwa thawabu ya kuwa wewe uko ndani ya swala. Maadamu lengo lako wewe ni ukae msikitini mpaka na swala ya isha uiswali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, antum fi sala man tadhartum sala, nyinyi mwandikiwa muko ndani ya swala maadamu mumekaa kuisubiri swala. Angalia ofa hiyo, yaani wewe hapa paka isha waandikiwa waswali, na wewe umekaa mwenyewe unategemea na miguu umenyosha makini, pangine na usingizi ukutukue, lakini lilokuweka hapa nkuisubiri nini? Isha. Sio seme ngoja nilale kidogo. Wewe umekaa kuisubiri isha, usingizi ukakutukua, hakuna neno. Angalia dini yetu ilivyokuwa na ofa hizi, wallahi watu zipoteza tu. Mtu ana uzivu tu kukaa na nkae hapa paka isha lisaa lizima masaa mawili, lakini hao masaa mawili wapata kitu gani wewe? Antum fi sala, nyinyi mwandikiwa muko ndani ya swala. Man tadhartum sala, maadamu lilowaweka nkusubiri swala. Kwa hiyo wewe tia nia, mimi niko darasani na naisubiri na isha, utapata thawabu za swala wewe sasa paka isha, wewe waandikiwa thawabu za kuwa wewe waswali. Sasa sisi ambao kwamba hatujaswali isha, mfano wewe hujaswali isha, umekuja msikiti isha kumeadhiniwa, hukuja msikitini, ukasema nitaswali baadaye isha, lakini fadhali kumeshaswaliwa isha, nswali kabisa witri. Uko jamanini, muko na mimi hapa? Wewe mfano hukuja msikitini kuswali isha, isha imeadhiniwa, watu waswali, wewe hukuja msikitini, ukasema leo taabani, fadhali mpumzike, kisha nitainuka niswali isha. Lakini isha imeshaadhiniwa, imeshaswaliwa, afadhali niswali witri kabisa, kisha nitaswali isha. Je, yafaa? Mwenye ukinifanyia kitu namna hii ni maana yake nkuwa yafaa. Haifai. Kwa nini haifai? Kwa sababu tumesema swala ya witri wakati wake huingia baada ya wewe kuswali isha. Haingii kwa kuswaliwa isha, kwa wewe kuswali isha. Watu wameswali isha, lakini wewe kila anayeswali isha kwake yeye wakati wa witri automatic unafanya nini? Unaingia. Kisha haisihi swala ya witri mpaka isihi isha. Haitosihi swala ya witri mpaka iwe ile isha imefanya nini? Imesihi. Mfano, wewe uko hapa huingojea swala isha, umeketi umengojea darasa, ukainuka ukaswali isha, ukenda zako nyumbani. Fika nyumbani ukalala usiku, ukainuka kuswali witri. Baada ya kuswali witri ukakumbuka, mimi pale nilipokaa, wajua leo nilikula kidheri, basi kumbe mimi nilikuwa nikiatia zitu kweli kweli.
Nafikiri tumefahamu maana kuatia zitu, yaani riahi likinitoka kweli kweli, kisha nilisahau kutawadha. Wewe wakati wa umesikia qad qamati sala, qad qamati sala, ukainuka ukaona hata hukulala kamwe, ukainuka ukaswali, lakini kumbe umeswali na wewe huna udhu. Lakini umeyajua haya, na baada ya kuwa wewe umeswali isha na umeshaswali witri, tutakwambia isha yako haikusihi, na witri umetawadha vizuri, na witri yako pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe bado hujaswali isha. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri. Nikupe tena faida hapa hapa. Tumekwambia witri huwa haingii wakati wake ile baada ya kuingia nini? Isha. Ndio mfano kule nyuma tuliposema haifai mtu kuswali sunna baada ya kuswali alasiri, sio baada ya kuswaliwa, baada ya kuswali wewe. Mathalan, mimi nimekuja msikitini, watu wameshaswali alasiri, mimi sifai kuswali sunna. Kwa nini? Alasiri imeswaliwa, mimi sijaswali. Maadamu mimi sijaswali, naweza kuswali sunna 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 sunna, kisha nikaswali alasiri. Lakini nikimaliza kuswali alasiri sifai tena kuswali. Kwa hiyo haimaanishi kuswaliwa, yamaanisha wewe kufanya nini? Kuswali. Tumefahamu vizuri hapa. Kwa hiyo swala ya witri, swala ya witri, swala ya tahajjudi, la si tahajjudi, swala ya qiyamul layli, swala ya tahajjudi, hizi zote swala tatu wakati wake huingia baada ya wewe kuswali nini? Isha. Na sharti zake ni hizo hizo mpaka isihi ile isha. Ila tahajjudi ina sharti moja tena zaidi. Qiyamul layli haina sharuti. Ukimaliza kuswali isha wewe anza fungua mbwa, waweza kuswali tahajjudi qiyamul layli mpaka alfajiri. Ukishakumaliza swala isha, sasa hivi wewe umeswali magharibi na isha jamu takdimi, anza qiyamul layli. Lakini tahajjudi huruhusiwi, ni mpaka sharuti uswali isha, na baada ya kuswali isha ufanye nini? Sio ufunge mato, ufanye nini? Ulale. Maanake waweza kufunga mato, lakini kila funga mato amelala. Utasikia mtu kwambia mmefunga mato lakini usingizi hauji, au sio? Haitokei hiyo. Kasema mmefunga mato lakini usingizi. Na nikupe dawa ukiona usingizi hauji. Tena kuna siku moja inshallah nitakuja kuwaletea dawa ya mtoto ikiwa halali. Iko dawa ikiwa mtoto halali. Inshallah iko siku nitakuja kuwaelezea faida, mambo ambayo hatua ukizitukua yule mtoto ambaye ana tabia ya kutolalalala, na wewe kuna watu wengine wazima pia hawalali. Lakini nikupe dawa ya ufupi wa wewe mtu mzima, fanya moja katika mawili, mtaje Mungu au mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shetani hakuati, shetani hakuati, hakuati. Mwingine ukwambia shetani ameniambia taya Mungu mpaka asubuhi, shauri yako, lakini hulali. Urongo, urongo. Nena aweza akakukosesha ikhlasi katika kule kutaja kwako, lakini wewe umtaje kwa ikhlasi, wallahi utajisikia tayari wasinzia. Au shika Qur'ani, shika Qur'ani wewe soma, utaona tayari. Sema nikiata, lala na mswafu wako. Kwani si makosa kushika mswafu na wewe umelala kitandani? Hakuna neno. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Na mufasirina wamesema Qur'ani ni dhikrullah. Mungu mwenyewe ametuamrisha haswa, sio kutuomba, mtajeni Mungu. Wewe uwe na hali ya kumtaja Mungu ukiwa umesimama, una hali ya kumtaja Mungu ukiwa umekaa, una hali ya kumtaja Mungu ukiwa umelala. Hali zote umtaje Mungu kukushuhudia. Hata godoro lako likushuhudie. Wewe godoro lako halikushuhudii ila ukitaka kukoroma. Ngali shuhudie siku moja lile godoro, ngaa siku moja nalo umemtaya Mungu na ngaa godoroni. Ule mtu atamani ukuone wewe umemtaya Mungu. Sasa ukijiona upate usingizi, wewe shika Qur'ani, fungua sura uzipatao, soma, utaona haifiki mwisho. Ule umekwenda, hakuati. Sasa tahajjudi sharti yake ni lazima ufanye nini? Ulale. Qiyamul layli si sharuti ufanye nini? Kwa hiyo kwa ufupi niwaambie, kila tahajjudi ni qiyamul layli, lakini si kila qiyamul layli ni.
Qiyamul leili ni swala yoyote utakao kuiswali usiku baada ya kuswalisha. Swala yoyote utakao kuiswali usiku baada ya kuwa umeswalisha huitwa qiyamul leili. Lakini si kila swala utakao kuiswali usiku yaitwa ni nini? Tahajjud. Kwa sababu sharuti ya tahajjud ni lazima ufanye nini? Ulale. Sawa? Tumefahamu vizuri hapa kwenye witri. Kwa hiyo swala ya witri ni uzuri mtu aswali peke yake. Na witri kile ikienda usiku ni bora zaidi, na kile ikiwa ndio swala yako ya mwisho ni bora zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ij'alu akhira salatikum fil layli alwitra, jalieni swala yenu ya mwisho, yani ile ya kufunga, iwe ni witri. Tuko sasa, haya masala nimewahi kuyazungumzia, lakini madamu tumo ndani tuendeleeni. Tukizungumza kwamba uzuri swala ya usiku iwe ni witri, kuna watu wana tabia 100%, akilala atainuka aswali tahajjudi, ataswali na witri. Huyu uzuri, madamu wewe wajijua utainuka usiku, usiswali witri baada ya isha, subiri, nenda kalale. Ukiinuka utaswali tahajjudi zako zile utakazo ni ngapi, ukimalizia utakhatimisha kwa witri. Lakini kuna watu ni baina baina, siku ingine huinuka, siku ingine hainuki. Sasa huyu uzuri, kabla ya kulala aswali nini? Witri. Kabla hujalala aswali witri. Sasa umeinuka kwa bahati mbaya manake siku moja Juha alikuwa darasani, akasikia shekhe uelezea fadhila za kuinuka usiku kufanya ibada. Shekhe ameelezea fadhila za kufanya ibada usiku ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Juha akanena, alhamdulillah shekhe, mimi sikosi kuinuka usiku. Shekhe akamuuliza ufanya nini? Henda chooni nikakojoa nikarudi nikalala. Sasa wewe watu elezewa kuinuka usiku kufanya ibada, wewe kuinuka usiku ukaenda chooni. Na mimi kila siku henda huinuka usiku, lakini yeye huinuka akaenda chooni akirudi akalala. La, hakuna fadhila yoyote. Hucha kukojoa kitandani hucha kuitwa nani? Kikojozi. Jamanini, swala ya usiku ni swala muhimu sana, ndiyo swala peke yake ambayo kwamba yaonesha hakika kuwa wewe wampenda Mola. Katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana maneno mazito yuwatuzungumzisha sisi, atuambia kadhaba man yadai mahabbati, ni mrongo anayedai kuwa yeye anipenda mimi. Wa idha janna alayhi lailu nama, na usiku ule wa giza ukimuingilia hulala. Alaysa kullu habibin yuhibbu an yakhluwa ma habibihi, je, suala haikuwa kila mpenzi apenda kukaa faragha privacy na mpenzi wake? Hii ndio time yangu basi. Wewe wanipenda mimi, hutaki hata kukaa na mimi faragha? Wewe wanidai wanipenda mimi, mbona hupendi kukaa na mimi faragha? Kweli mke wako atakubali kumwambie mke wangu aweke tioko huko na mimi huku huku, basi angalau tuonane, angalau tu ina si lazima, muhimu simu tuzungumza tosha. Hatakuwa yetokuwa eh? Hakuna mapenzi haya. Kila mpenzi apenda kuwa privacy na nani? Na mpendaye. Sasa wewe mpenda Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mimi nadai nampenda, mbona sikai na yeye ikifika usiku koroma? Mwenyezi Mungu huuliza, hal min talibi haja, kuna anaye haja yoyote, anaye shida yoyote, fa aqdhiya lahu, nimkidhie. Wewe mwambia oh. Hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, kuna mwenye dhambi ataka kusamehewa nimsamehe. Oh. He. Na ukimwamsha huwa tabu, dhiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea Mungu watu wawili, asema Mungu amrahamu mume aloinuka usiku kuswali, fanadhaha almaa ala wajhi zawjatihi, akamnyunyizia maji mkewe na yeye amke, mke wangu ainuka tuswali. Yani amemwamsha, hakuamka mpaka akabidi amtie maji ainuke kuswali swala ya usiku. Na Mungu amrahamu mke aloinuka usiku kuswali akamwamsha na mumewe. Hawa mapeponi hao. He, mwamsha angalie bala. Wewe sikumwamsha kwa kuswali usiku, mwamsha kwa alfajiri usikie zitaze. Wewe kaswali wewe bwana, mitabani hapa. La haula wala quwwata illa billah.
Kwa hiyo swala ya usiku ndiyo swala ya kuonesha hakika wewe wampenda Mola wako, na tahadhari kuwa wewe huinuki usiku ila ukiwa na matatizo. La, wewe wallahi, shikilia swala ya usiku, hupati matatizo ila hujaomba tayari ashakutatulia. Swala ya usiku ni nzuri sana. Swala ya usiku ndio swala isababishao kupata wadhaatul wajhi, uso kung'ara, kuonekana na nuru, sio kung'ara kwa krimu na maloshen, hung'ara kwa nuru. Wale wainuka usiku Mwenyezi Mungu huwapa nuru ya kiajabu, kwa sababu wakati wa giza Mungu ndo hukutia nuru. Ajabu, Mungu hakupi nuru mtana, hukupa nuru usiku. Wakati hakuna mwangaza, yeye ndo hukupa wewe mwangaza. Kwa hiyo wewe ukiwa una kaida ya kuinuka, uzuri ucheleweshe. Huna kawaida, ukiinuka ushaswali witri, ufanye nini? Hakuna neno. Ukiinuka swali tena witri. Witri tumesema ni raka ngapi? Siku leo umeswali witri, na hapa ukiswali witri moja na moja zimekuwa ngapi? Mbili. Kwa hiyo ina maana kama wewe hujaswali witri, Mtume swalla sallam atuambia la witrani fi lailin, haisihi kuswali witri mara mbili, yani hazihesabiwi kwamba ni witri. Kwa hiyo ukisha huyu yaitwa kuivunja witri kwa witri. Sasa wewe swali tahajudi zako, mwishowe utakhatimisha kwa witri, kama wewe hujaswali witri. Tumefahamu hapa vizuri? Haya, twende kwenye swala ingine. Kwa hiyo swala ya witri ni swala ya pendekeza mtu aswali peke yake. Sunna ya kablia ya alfajiri, zile raka mbili za kabla ya swala ya alfajiri. Hizi swala mbili kabla ya alfajiri huingia wakati wake kwa kuingia alfajiri. Na sisi tuna miadhini miwili, muadhini wa kwanza huwa bado si alfajiri ile. Ukiadhiniwa muadhini wa pili huwa alfajiri tayari imeingia pale, ndio wewe sasa uinuke uswali raka mbili. Hizi raka mbili za alfajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia rakaata alfajiri khairun minad dunya wa ma fiha. Hizi raka mbili za alfajiri ni bora kwa yule atakayekuiswali kuliko lao atapewa dunia na kiliomo ndani ya dunia. Na hakujawahi mtu kuipata dunia na kiliomo ndani ya dunia. Nani aliyoipata dunia? Nani aliyoipata dunia? We dunia hukwambia nipa mimi wakati wako wote, mimi nitakupa sehemu ya kuzikwa tu. Dunia ule ndeo mbio, mwishowe hana nafasi yaipatayo ila nafasi ya kuzikwa basi. Na ndio Haruni Rashid ni mmoja katika alomiliki dunia nzima. Baada yake yeye hakujatokea tena mwingine wala hakutotokea. Harun Rashid alimiliki dunia nzima, yaani kuanzia jua litokapo mpaka jua lizamapo kulikuwa chini ya ufalume wake. Hata aliwahi siku moja kumwambia mke wake Zubeda, alikiitwa Zubeda mke wake, ama ina Zuzu kina Zulekha, Zubeda atakayeangaliwe. Mke wake alikiitwa Zubeda. Siku hiyo alimwambia, jua likizama na wewe uko kwenye ufalume wangu, nimekuata. Utakwenda wa? Hakuna hata ndege siku hiyo. Utakwenda wa? Kwanza ufalume wake ukwambia nimeanza mwanzo wa jua mpaka mwisho wa jua, au utakwenda wa? Tunene ndege ziko, hiyo ndege itaweza kupeka mpaka mwisho baada ya jua mwapi? Sasa ule mkewe ikawa ametatizika, hayui afanye nini? Akaenda kwa Imam Malik akamuuliza, ya Imam, mume wangu ametamka maneno haya kwamba jua likizama na mimi bado niko chini ya ufalume wake, mimi si mkewe. Sasa nende wapi ambako si chini ya ufalume wake? Akamwambia nenda msikitini, kwa sababu yeye za kumiliki kila kitu ila msikiti, kwa sababu wa annal masajida lillah, haingii tena ufalume wa mtu. Lillah, Mungu amesema hayo, lakini viumbe sasa ukwambia msikiti wangu sitaki mwenyewe. Mungu anasema anna almasajida lillah, basi la muhimu fala tad'u ma Allahi ilahan, fala tad'u ma Allahi ahada, basi aabudiwe yeye tu, lakini msikiti wake khalas. Sasa Imam Malik akamtolea hal ufunguzi wa lile tatizo, akamwambia wenda zako msikitini, yeye atamiliki kila kitu, lakini msikiti hauwezi kumiliki. Sasa huyu Harun Rashid alimuita amiri jeshi, Akamwambia, bwana, mimi nina matakwa kwako wewe na naomba uyafuatilie, uyafanye. Ehe, naomba usikatae. Akamwambia, amraka ya Amira almu'minin. Akamwambia, la kwanza, nataka mimi nikifa janaiza yangu isibebwe ile na madaktari, asibebe mtu, hakuna ruhusa mtu yoyote kubeba, wabebe madaktari tu, tena wavae nguo zao kama madaktari wote, madaktari wote waitwe siku ya mazishi yangu. Kamwambia amrak. La pili akasema, nataka pale nyumbani mimi nikitoka kwenda kuswaliwa, hizi dhahabu zangu, senti zangu zote ziwekwe chini, ile watu wapite wazikanyage zile senti. Amraka ya Amir almu'minin. Jambo la tatu akaambia, nataka mkono mmoja msiutie kwenye kafani, wakati wa kumpeka msikitini mkono muutoe nde namna hii kwenye tusi uonekane wazi. Akamwambia amraka ya Amir almu'minin, lakini nataka kujua siri ya haya mambo matatu ni yapi? Akamwambia nataka watu wajue kuwa na daktari utakaye kuwa naye hata kufaa, mwisho wa kwisha utakwenda. Angalia mimi madaktari wote hawa, hao wote waliobeba jeneza nani? Kama walikuwa madaktari ufaa mtu, mimi singekufa. Kwa hiyo muyue watu waelewe kwamba kuwa na daktari mzuri, mimi na daktari mashallah mzuri, si mzuri, taufiki ya Mungu ndo nzuri. Ikifika Mungu amesema enough is enough, hakuna daktari mzuri. Ya daktari mwenyewe henda. Hawa wamesikia hiyo daktari fulani amekufa. Tena hufa pengine kwa jambo dogo tu maskini. Mama daktari ndio hufa kwa jambo dogo, hata si jambo kubwa, kwa sababu maskini madaktari wenzake wameshindwa kuma jambo ukitaka ukilifikiria wenyewe, hata alikuwa na nini, hata sijui alikuwa nini, akunwa maji tu akapaliwa. Daktari mzima upaliwa hiyo wewe. Wewe daktari mzima fundisha watu namna ya kula, namna ya kunywa, mbona wewe mkwenda ukapaliwa roho wewe daktari? Lakini Mungu atakuonesha, hakuna weza kukataza kadhaa ya Mungu. Kwa hiyo nataka watu wapate elimu kwamba wakutegemewa si daktari, wakutegemewa ni nani? Allah. Haya, tumejua hili. Na hizi senti asema si maana mimi nataka dharau, lakini nataka kuwaonesha watu kwamba hizi hazifai kuwekwa kitwani, hizi zafaa kuwekwa maguni. Niangalieni mimi nimezimiliki sana, ziko leo? Ziko wapi leo? Ziko maguni. Hizi si zitu za mtu kuzichukua ukaziweka kitwani, hazina maana yoyote. Haya, na huu mkono weke wazi, nataka wajue watu, mimi nilikuya duniani mkono hauna hata shilingi, na hutoka mkono hauna hata shilingi, mkono mtupu. Nimekuja mkono mtupu na nimeondoka mkono tena. Sasa hapa nizidishe na yangu sasa, hatari sasa. Wewe ulikuya mkono mtupu, umetuma za kutuma, umetoka mkono mtupu, lakini zile uloziata utakwenda kuulizwa wewe peke yako. Wanao wakizilia magoma, wanao wakizilia pare, ni wewe utakwenda kuulizwa. Mbona hukufanya mazuri? Mbona hukufanya mema? Mbona hukutanguliza chochote? Mbona hukufanya kheri? Mbona hukujijengea? Mbona hukujitangulizia? Utakwenda kuulizwa wewe. Hata nakumbuka kiswa kimoya kizuri sana cha bwana mmoja. Hichi kiswa nimewahi mimi kukielezea, hata nikirudishe tena kama kwa faida. Mimi hunena namna hii, hakuna hapa ulimwenguni binadamu yoyote, sawa ni mume sawa ni mke, ila mume ameoa wake wanne. Sishtuke sema ustadhi, mi pia ni mmoja, lakini hakika tuna wake wanne, na hakuna mwanamke ila ameolewa na wanaume wanne. Ustadhi, hii yako sasa mpia mmo. Kila mwanamke ameolewa, mimi mke wangu ameolewa na mimi tu, mbona ututishia? Ukikisikia hichi kisa utawajua hawa waume ni waume gani na hawa wanawake ni wanawake gani. Lakini hakuna anaoishi hapa ulimwenguni ikiwa ni mwanamume ana wanawake wanne, ana wake wanne hawa, na hakuna mwanamke anaoishi hapa ulimwenguni ila ana waume wangapi? Wanne. Usiwe na haraka, sikiliza kwa makini, kisha ndio utahukumu.
Ustadhi, sasa maneno hayo ya bangi hayo, baadaye utaniambia ya bangi ya zamzamu baadaye, lakini subiri. Ehe. Huyu bwana kila mtu ameoa hawa wanne, mke wanne ampenda sana kila mmoja. Huyu mke wanne ampenda sana, utamfahamu ni mke gani taratibu. Kuwa makini chembecho wenyewe, be attention, sio ha? Be attention please. Ha? Be at haya, ndo hilo hilo. Na huyu mke wanne kila mtu au huyu wanawake, huyu mume wanne hufanya bidii kila namna ili amridhisha asikasirike, hataki kumkosa, hufanya kila analoliweza ili huyu wanne awe radhi. Sawa? Yani hujitahidi kila ndia waume kuwaridhisha huyu mke wake wanne na wanawake kumridhisha huyu mume wanne. Ama watatu, mke watatu au mume watatu, fakana yuhibbuha aidan, twampenda, lakini wampenda huku una uoga, siku moja huyu aweza akanikimbia huyu. Yani umekaa naye huku uko na tahadhari, unaona hiyo? Yani wewe huku umekaa naye, wewe wampenda, lakini una tahadhari, huyu bwana si akapata mwingine akani toroka mimi. Ha? Nyinyi wazungu mmekhtalifiana, tumelifahamu hapa neno. Yaani wewe umekaa naye huyu mke au ni mke amekaa naye huyu mume, lakini ona huyu siku yoyote aweza kufanya nini? Kunikimbia. Sawa? Wa pili, huyu ni mke ambaye kwamba ilikuwa akimtegemea wakati akiwa na dhiki, henda kwake, mke wangu kumetokea kadhaa, kumetokea, au mume wangu kumetokea kadhaa, kumefanyika kadhaa, na yeye humsikiliza akamsaidia, usiwe na dhiki, usiwe na kadhaa mume wangu, au usiwe na kadhaa mke wangu. Ama ule wa kwanza hamjali kabisa, hamjali kabisa. Yeye ule wa kwanza hampi haki yake, hamuangalii. Na ni kinyume, mke ampenda sana mume, lakini mume hana hamu na yeye, hamuangalii, hamsikilizi, hamjali. Akimwambia mume wangu mbona huyu bwana hata mama. Yani ule mke hutaradhilia, akitaradhilia hata haki yake, nyama kinya au tutakupa talaka sasa yao. Na ule mke, ule mume ambaye kwamba mke ampenda sana mumewe, yani wewe ampenda sana, akuthamini sana, lakini wewe humthamini, humwona hana maana, hana umuhimu. Sasa tumepata hapa kuna wake wangapi? Wanne. Wa kwanza wewe wampenda yeye sana, humalizika, hufa kwa ajili yake, wafanya kila bidii kumridhisha. Wa pili wampenda, lakini una hofu naye. Watatu ni yeye kutegemea wewe. Wanne ni wewe humjali kamwe, watamani sasa yao waondoke. Ah, dhiki tu mke huyu. Tumefahamu wake wangapi hawa? Sasa ajali imekukurubia, uona maradhi haya yalionishika mimi, sina budi, nitafanya nini? Ni kufa tu, hakuna budi. No way. Manake maradhi ambayo kwamba ashikwae ule endao, ashikwae huyasikia mtu ameshikwa na maradhi hayo akafanya nini? Akapona. Bila shaka na wewe utajihesabu kwamba visa imefanya nini? Meshakuya, bado tikiti tu. Sawa? Visa tayari, bado tikiti tu, na tikiti imekwenda kukatwa. Ni mtu tuko kwenye jamu, ungojea jamu ikifunguliwa, wewe umekusikilia, uomba Mungu yeye hakuna barabara. Haya. Sasa akasema, yani mimi nife peke yangu, nende kaburini mimi peke yangu, na nina wake wanne. Kwa nini siombi mmoja katika hawa wanne angalau akanifuata kaburini, ngaa tukawa pamoja? Sawa? Akamwita ule mke wake wanne, ule ambaye ni mke aina gani? Alikimpenda sana, ulikimpenda kila kitu kimalizia kwake yeye. Akamwambia, mke wangu, Wayua mimi namna nilivyokuwa nikikupenda zaidi ya wale wake watatu, kupenda wewe kwa kila kitu, huna mbii kitu. Ukiniambia mume wangu nataka 1000, kupa mbili. Mume wangu nataka TV inchi 40, kununulia 45. Mke wangu nataka gari Probox, kuletea Mercedes. Yani vile nikupendavyo we mwenyewe washuhudilia, na nilikuwa nikikujibu kila utakacho mimi nikisema marhaba. Sasa nakuomba, nina ombi moja, nakuomba tafadhali, kwa hisani yako mke wangu, kwa yale mahaba nilokuwa nikikupenda mimi na yale mambo nikikufanyia mimi, naomba mimi tayari tena hufa na wewe ukubali tufe pamoja, tukazikwe, angalau tupumbazane kaburini. Ha? Nenda pweke, haliwezekani hilo. Ah, mke wangu mimi nimemaliza muda wangu wote, samahani, ila hilo nkuandame kaburini, nenda pweke, kufa we pweke yako, sikufuata. Akaondoka tena, kufa nirithi na hicho kilobakia, kanda kazikwe pweke yako, mimi nzenge mume mwingine baadaye, sikutaki. He, wewe unipende, taka tufe pamoja, zangu bado wewe taka kuzisikisha kwa haraka, haiwezekani. Akaondoka ule, akaona mke wa nne amenibwaga, ngoja nimwite ule watatu. Alikuwa mimi nampenda, lakini hucha si akanishopoka. Akamwita akamwambia, mke wangu, umeona wewe hali niliyo mimi, tena si wa kuishi tena, homo hufa. Je, uko tayari ufe na mimi tukazikwe pamoja? Ule mwanamke akamwambia, bitabii la, siko tayari kwa hili. Maisha tamu, maisha mazuri, takuniondokea we, mi bado nkali kijana, siyaonda ulimwengu. Wewe ungalia kwenye miaka 60 70, mi bado ndo kwenye 30. Sasa niate niolewe na wengine nionde raha. Nenda uko hasidi, takunikoseshia mraha, nenda pwekeo. Kasema ngoja nimwite ule watatu. Na ule watatu ni mwanamke aliyokuwa kama tumesema akisacrifice ule mwanamke kwa ajili ya mumewe. Akamwita, wajua wewe mara nyingi ulikinisaidia, ukijitolea kwa mambo mingi kwa ajili yangu mimi nikiwa na stress, ukinipumbaza. Sasa mimi nimefikia hadi ulioniona hii hufa, na kuomba kama ulivyokuwa ukinisaidia duniani na akhira, nataka unisaidie tuwe pamoja. Kwa hiyo nataka ukubali tufe pamoja, tukazikwe pamoja, uweze kunisaidia huko. Akamwambia, la, utanisamehe, lakini mimi nina msaada mmoja tu nitakao kukufanyia, takusindikiza mpaka kaburini, lakini ati kufa na wewe kufa pweke mwana kufa we, lakini niko tayari nitaitolea mpaka wapi? Kaburini. Ule mfalume akasikitika sana, hawa mimi ni manake alobakia sasa ni ule ambaye kwamba hamjali, hamtambui, hamthamini, haoni ana umuhimu kwake. Ikiwa hawa nilikuwa nikiwajali wamenibwaga, je ule? Lakini hakuna budi kitahamaka usikia sauti, mume wangu wala usibabaike, na yu alikuwa hunijali, na yu alikuwa hunithamini, na yu alikuwa kwa hunipendi, na yu alikuwa hunitambui, lakini mimi niko tayari kama nimeishi na wewe na niko tayari nzikwe na wewe, mimi nitakuwa pamoja na wewe katika kaburi lake. Nani hoyo? Mfalme akashtuka, nani uko tayari? Akiangalia ni ule mke wake wa kwanza, lakini akimwangalia hali yake mekonda, hamwangalii kwa chakula, dhaifu, hamwangalii kimapenzi, hana nguvu, hana ndrisha mwilini, hana energy, hana vitamini yoyote. Mfalme akawasikitika, nisamehe mke wangu, sikukuangalia kwa uzuri, sikukupa haki yako, ilikuwa mimi natakiwa nikuangalie wewe sana, lakini sikuweza, nisamehe. Na lao ningekuwa na uhai, wallahi wale watatu wote ningewapa talaka nikabaki na wewe, lakini yako wapi? Kazikwa naye mke mmekonda, Mke hana ndrisha, mke hana uzuri, mke amenyonyoka nyee, mke lakini nimekubali. Haya, sasa tuwasikilize hawa. Mke wa kwanza ule alikuwa ukiwa na hamu naye sana, uko ukimaliza kila kitu, ni mke gani? Ni mwili wako. Leo kila mmoja ana hamu na mwili wake, mbio zote aulishe bodi isianguke, anunue na mafuta mazuri, bodi inukie uzuri, ale na zakula. Yani kila mmoja anaenda mbio ataka kuulisha mwili wake, lakini ona mwili haukai na wewe kaburini, utakwenda kuliwa na wadudu, haukufai, haukufali chochote. Mwili utakufaa? Kwa nini lile lizikwalo nene ndo alama kwa kaburini hana dharubu? Na ule azikwao mwembamba, mwili hauna natija yoyote katika kukufaa ndani ya kaburi. Lakini watu hamu yao ni mwili. Mtu uko tayari apoteze mapesa mengi, nini ana kovu hapa, kuna dawa yoyote uko tayari atoe senti ili isitike isionekane. Nini? Aonekane sura nzuri, mwili mzuri. Kwa hiyo mwili wako lao wewe ukawatwa nyumbani tu kwa jamaa akakwambia, bwana muona yeye babenu tumwate kama wiki hapa. Baba kutaketika tanuka huyu. Ndio ukaona watu, mtu akifa kila mmoja uko tayari kusaidia, si kwa kupenda, hata kuondosha harufu mbaya ndani ya nyumba, uzikwe haraka haraka. Lakini kama walikuwa wakupenda, kuna wengi mimi nilikuwa mgonjwa hospitali, hakuna hata mtu alikuwa akasaidia bili. Yo mmekufa ati huyu uko tayari. Mimi nitaleta iko pick up ya kumbeba. Kaburi nani? Mimi nitalipia kaburi. Sanda mimi nitalipia. Si kwa wakupenda, wataka kuondosha harufu nyumbani. Hauketiki tena. Kama alikuwa akupenda pale ukuwa mgonjwa, huyu angesimamia mimi bili, mi pesa daktari, mi pesa operesheni, mi pesa ya nini, ha? Lakini ukifa kila mmoja hakutaki tena, taka wende, nenda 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 nenda. Na hono mwili uliofanyia bidii wewe ukaulisha, hautokufalia chochote. Haya, mke wa pili tulinena, mke wa pili, ule mke wa tatu ni mke aina gani? Ni mke wampenda, lakini una hofu siku yoyote aweza akafanya nini? Ni mali. Mali wayapenda, kila mmoja yapenda mali, lakini ogopa isije katokea nini ukafilisika. Yaani una wasiwasi, ni uchumi ni unwe, GSR sijui ni ngule GSR SGR imefungwa, kusije ukafungwa na feri, kusije ukafungwa na ndege, kusije ukafungwa na matatu. Umekuwa hucha, ukiambiwa toa matatu, hucha siwezi kafungiwa, ukaambiwa mtaita Kenya basi sasa. Ndege pia hucha, ukaambiwa sasa watu wasafiri na helicopter. Umekuwa kila kitu umekuwa hucha. Mali hayo wayaogopea, kuyatoa kwa Mungu huwezi. Kuyapenda wayapenda wewe yako siku zote. Lakini sasa yaambie, hey, mi hufa mali yangu tazikwa na jamaa atakwambia nenda wewe pekee, mali tuate wenyewe tuyarithi. Subhanallah. Wewe hukujitolea, wewe hukujitanguzia, hukujitangulishia chochote, hukujijengea chochote, hukujifanyia chochote, khalas. Umeata enda kwa wengine. Nenda mimi taenda kuolewa na mwingine, ndo maana yake. Si ule mke atamwambia nenda zako, maisha tamu, mimi nenda kuzengea mume mwingine. Mali maisha tamu baba, nenda tuatie wenyewe sasa, tuyapijendriki sasa, tuyagawanye. Mke wa tatu ni mke ambaye kwamba ulikimtegemea wakati wa dhiki, wakati wa shida. Ukimwendea bwana, nina shida kadhaa, akikupumbaza. Nina dhiki kadhaa, akikusimamia. Nina matatizo kadhaa, wako tayari, uko tayari kukusaidia. Lakini wakati wa kuzika, waambia bwana, nataka uzikwe na mimi, kwambia msaada wetu tunaoweza ni kukupeka paka ni ndugu na marafiki, ndugu na marafiki. Hakuna atakaye kunena ule akupendao sana atalia pale kaburini, babangu babangu. Baada ya nusu saa akiangalia na hakuna yote, si akatoka baba yeye mwenyewe atakuondoka, si akitoka mbora. Ule mmoja aliambiwa wewe utalala huko chumbani kwa maiti. Sitaki. Akiinuka sasa bora ainuke. Ajabu, binadamu hucha maiti haji hai. Mtu ukilala naye uko hai, ati yeo maiti wewe hucha kulala naye.
Maiti ulimsikia maiti akimshika mtu koo? Si maiti tena akikushika koo, maana bado hayafa. Alhamdulillah, bado hayafa, baba hayafa, wewe piga yowe, baba hayafa. Lakini kila mmoja hucha chumba cha maiti hicho ulale, hata jirani hata tena waambia fungeni na mlango hapo, asi akatoka. Sasa ule wewe ulikuwa ukiwategemea marafiki, ulikuwa ukiwategemea jamaa zako, kiwa na matatizo nao jamaa mimi nao, lakini sasa wahitaji hao jamaa wae nawe kaburini. Kama sisi hatuwezi, hilo haliwezekani, lakini msaada tutakaokufanyia sisi tutakusaidia mpaka kaburini. Tena wao ndo watakao kushika jembe kwa nguvu kufinika haraka haraka. Hakuna hata imani kawa mtu ngaushika slow motion. Wewe ukitaka kumuiwa alofiliwa haswa ni upi? Mwangalie ule alochafuka sana, manake ule ndo hatambui ile kandu yake. Ile kandu wewe pengine ukimpita amevaa tu hivi hivi, ukimdara namna nini, wewe bwana unchafulia. Lakini kule hajali ya utari majembe yako, yeye uko tayari kutia mtanga kwa mikono. Uona pia uchelewa, huyu baba bado uko duniani, ngojea aende haraka. Subhanallah, subhanallah. Ndo na Sayyidatuna Fatima aliwauliza masahaba, atabat anfusakum an tahthu ala rasulillahi turab, kweli nyinyi mlikuwa mwampenda mtume, mumeweza mkaenda mkamfikia mchanga? Nyinyi mwampenda nyinyi? Nisingeweza, nampenda mtu nimfinike, kimfanye yeye ndo sunnatullah Mungu aloweka. Mungu ameweka namna hiyo, afaa afikiwe. Lakini sasa wale walikidai kupenda marafiki na jamaa ndo wao tena wengine huemezea mezea ile kaburi, manake hata ukitaka kupushi hakuwezekani tena. Subhanallah. Ona leo wewe uko tayari, sikubali bwana, rafiki yangu ametiwa polisi, takwenda kumtoa. Wewe mtu akimgusa mimi amenigusa mimi, lakini ukienda akhira hakwambii twende pamoja. Hata ukamwambia please rafiki yangu basi twende siku tatu tukisha utarudi. Nenda pweke. Subhanallah. Amebakia mke namba ngapi? Ha? Tusikie mke namba 1 sasa. Mke wa kwanza yule ambaye kwamba hakumshughulikia, ulikuwa humpendi, ulikuwa humthamini, ni amali njema. Huhimizwa, swali sunna, fanya ibada, lete adhkari, hudhuria madarasa, hata habari huna. Lakini kisikia wewe hufa, mimi niko tayari kuingia nawe kaburini, hakuna budi. Mtume swalla sallam asema yatba'u almayitu thalatha, maiti hufuatwa na vitu vitatu. Hufuatwa na jamaa zake, hufuatwa na mali yake, hufuatwa na amali. Vitu viwili vikarudi, mali na jamaa, kikabakia kimoja, amali. Sasa amali ni hiyo, mke hukumwangalia atakuwa ni mke menona. Amali hukuzifanya, utakuwa na amali nyingi. Amali hukuzithamini, utakuwa na amali. Mimi niko tayari lakini sina afia. Mimi niko tayari lakini sina nguvu. Mimi niko tayari lakini sina uzuri. Usikitike sasa. Ah, wallahi ningekuwa na nafasi, wallahi ningekushibisha. Maanake ningefanya ibada kweli, kumbe wewe ndio utakao kunifaa. Kumbe wewe ndio muhimu wa kukuangalia, kumbe wewe ndio muhimu wa kukupenda, kumbe wewe ndio muhimu wa kukuthamini. Ya wapi? Sasa hawa wake wanne sisi tunao, na wanawake wana waume wangapi? Kwa hiyo sasa hivi imeondoka, sikuvuta bangi ha? Maneno sawa sawa. Kwa hiyo kila mmoja angalia ni mke gani wewe utampenda. Tahadhari kumpenda watatu, tahadhari kumpenda wa pili, tahadhari kumpenda wa nne. Mpende huyu wa kwanza. Amal, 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 amal ndio zitakazokutufaa. Amali yako ndio utakayokubaki nayo kaburini. Je, una amali gani ambayo kwamba waitarajia wewe keshole kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Una mazuri gani ambayo kwamba wewe umeyafanya? Umejitanguzia kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba swaumu na Qur'ani zitamshufaia muumini katika kaburi lake.
Saumu na Qur'ani. Qur'ani itakuwa ikimwambia ule malaika, la, huyu alikuwa halali kwa kunisoma mimi. Saumu anasema huyu alikuwa hali kwa kunifunga mimi. Mbali asadaka, kama alivyosema Mtume, asadaqatu burhan, sadaka ni mwangaza, ni nuru. Wa sadaqatu nurun, sadaka ni nuru katika kaburi, haswa sadaka. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani atuambiaje kuhusu maiti, mtu akifa anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika. Kwanza tutahadharisha, la tulhikum, isiwapumbazeni nyinyi, isiwasahauzishe nyinyi, isiwachukue akili zenu nyinyi. Amwalukum, mali yenu, kawa wewe saa zote wewe kufikiria mali, biashara, biashara, biashara. Wala auladukum, wala wasiwafanye watoto wenu wakawa saa zote wewe kufikiria mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, akakushughulisha an dhikrillah, kuwa karibu na Mola wako, kumtaja Mola wako, kumpenda Mola wako, kumtukuza Mola wako, kumheshimu Mola wako, kufuata maamrisho ya Mola wako. Maana vitu viwili hivi ni hatari sana, mali na watoto ndio humfanya mtu afanye haramu. Na Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Mungu akiwa ampenda mtu, niwape mfano. Leo umekwenda hospitali, ulipofika hospitali daktari akakupima akakwambia, bwana, wewe una sukari, wewe una presha, wewe sijui una maradhi gani, sijui au maradhi gani, kwa hiyo lazima tukuweke hapa hospitali uwe katika inaya murakaza, yani uwe wafuatiliwa katika hii treatment, lazima tukuangalie, kuna vitu hufai kutumia, tukufanyisha mazoezi. Mwingine naye akaenda hospitali nyingine akawa na maradhi kama wewe, akaambia bwana, wewe maradhi yako mabaya yataka nini, lakini wewe weweza tu kuishi, endelea tu, hakuna neno, wewe fanya utakalo, fanya. Kweli yule daktari imempenda ule huyu aliwekewa vikwazo, daktari amemtukia pale, daktari akwambia hapo, wewe bwana, sukari yako mbaya, tahadhari na sukari. Amekutukia, amekupenda? Na daktari mwingine akwambia sukari yako mbaya, lakini kula wewe, kunywa maji ya sukari ya swata, usinywe juice. Amekupenda, amekutukia? Hunu ni mfano tu. Mwenyezi Mungu akikupenda hukufungia milango ya haramu. Ukiona haramu kwako imekuwa nyepesi kuipata, haramu imekuwa sahali kuipata, na wapata protection kwa ile haramu, tahadhari, jililie nafsi yako, jililie. Na ukiona wewe kwamba kila dili ya haramu ukiipanga haiwi, shukuru Mola wako. Mwenyezi Mungu hakutakii mabaya, lakini Mungu akikutakia mabaya hukufungulia milango ya haramu, na akikutukia zaidi hukubarikia kwenye haramu. Ukaona ulikuzanya bangi tu ukazanya na unga, unga tu ukazanya na tembo, tembo tu ukazanya na zingine, ukazanya na binadamu. Sasa hivi subhanallah, tena ukawasema wale wajinga wale, mi hawawezi kunishika bwana, mi bwana clever, mi na akili yangu. Si akili yako. Mungu hakupendei kheri. Mungu akikupendea kheri hukufungia milango ya shari, akakufungulia milango ya kheri. Na Mungu ikiwa hakupendi wewe, hakupenda wewe, Mungu akikupenda hukufungia kila milango ya shari, akakufungulia milango ya kheri. Kila shari ukitaka kufanya ukaona haiwi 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 haiwi, na kheri akakusahilishia, hata kama ni kidogo, kwa tabu waipata, lakini wapata ni halali. Lakini ukiona Mungu hukufungulia haramu, na kila haramu kina kila siku, wewe leo umejepa ardhi hapa, wana serikali hawakujua, kesho umemtia dole huyu chembe chenye kunena, umemtia mtangamato huyu, mi serikali haiwezi bwana, wale waje pao hawajui bwana, mimi hawawezi kunipata mimi wenyewe watu anti corruption nao hapa na wa Mungu nao hapo. Kuna watu wao ifurahikia usema hii ataka uwe sharp, uwe na brain sharp.
Sio akili imedudua. Taka uwe na akili sharp baba, taka ujue mpangilio, ujue namna ya kuicheza karata. Una fahari, subhanallah. Tena na kuifakhiri kusema mie angalia, nimetukua kadhaa, nimefanya kadhaa, nimewapokonya watu kadhaa, nimewafungia watu biashara kadhaa, na hakuna lolote bwana. Mimi bank, subhanallah, subhanallah, hatari. Sasa Mwenyezi Mungu akikupenda hukufungia milango ya shari. Mwenyezi Mungu akiwa hakupendelei kheri hukufungulia milango ya shari, milango ya shari ikafunguka. Na akikutukia zaidi hukubarikia sasa kwenye ile shari, ukazua na hili ukawafundisha na watu mdia. We bwana, angalia, ukitaka kujepa dili ni hii. Mtu hujepi namna, haijepi namna hiyo bwana, hufanya namna hiyo ukafanya. He, yani wewe umekuwa ni mwalimu wa kuwafundisha na watu shari. Yani ujue wewe kila ukimfundisha mtu shari na wewe una percentage yako, kila akijepa na wewe unayo percentage yako. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu kama mfano wa daktari amekujua wewe una matatizo akakuprotect na zile ambazo kwamba zisikuendeleshe matatizo, na Mungu hukuprotect hivyo hivyo. Na ule daktari asokupenda, mwateni ale afe haraka nayo, basi ndio Mungu mwateni afanye mabaya. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum, wape muda, inna kaidi matin, kitahamaka wataka kurudi yawa kuisha, utiziwe kwenye tusi, watamani waambie watu jamanini, waregesheni ardhi zao, jamanini, waregesheni pesa zao. Ya wapi? Hakuna kusikiao. Huku watu ziwanda huzipigia ndiki wakazigawanya, wewe rungu hula wewe kaburini. Sallallahu alaihi wasallam wa afya. Hatari. Sasa hakikisha ibada ithamini kushinda kitu chochote. Jifanyie wewe mwenyewe, usingojewe kufanyiwa. Jifanyie mwenyewe, jijengee mwenyewe. Na wao ikiwa Mwenyezi Mungu amewaandikia atawapa. Angalia Abdurrahman bin Auf au ni Khalifatul Khamis Umar bin Abdul Aziz aliulizwa, ya Amir al-Mu'minin, wewe uko kwenye sakaratul maut, yani wewe uko kwenye maradhi haya tena ndo wendao muada muada, watoto wako umewatia nini? Naona wewe watoto wako hujawaachia mali yoyote. Akasema mimi watoto wangu nimewaachia taqwa Allah, nimewaachia ucha Mungu, kwa sababu wakiwa wao ni wacha Mungu, inna wallahu yatawalla as-salihin. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu huwatawalia mambo yao, huwasimamia mambo yao kila mwema. Kila mwema Mungu husimamia jambo lake. Na ikiwa si wema, sina haja kuwatia senti vijana waovu. Mimi niwape wao senti kisha ndio nikaulizwe mimi. Muhimu mimi nijenge imani kwa wao. Wakiwa nayo imani, basi Mungu ametukua ahadi. Wallahu yatawalla salihin, Mungu huwasimamia mambo yao. Maadamu watu ni wema, Mungu atawasimamia mambo yao. Na ikiwa ni wabaya, sina haja. Leo ni wangapi waadhibiwa kwa mali waliowatia watoto wao? Hata nakumbuka kuna rafiki yangu Dar es Salaam aliniita kwa mambo fulani ya kushauriana. Katika mazungumzo yetu akanambia, mi watoto wangu nimewajengea nyumba, kila mmoja mmeshawajengea nyumba, wa kike nimewajengea, wa kiume nimewajengea. Nikawaambia, wewe umejijengea nini cha akhira? Watoto wako hapo umewajengea vizuri, wataondoka, utaondoka watasema alhamdulillah babetu, lakini wewe chako cha akhira ni kipi ulokijenga? Ah, ndo inshallah napangilia. Maskini. Yaani wewe wafikiria watu maisha ya dunia, hufikirii huko maisha ya akhira. Wallahi jamanini, kuna watu wana maeka hapa duniani hawana hisabu ndogo nini ya ziwanda, hana kiwanda hata shubiri akhira. Hapa duniani amemiliki maeka. Huyo hafai kuitwa na akili, hafai kuitwa na akili. Wewe umemiliki, subhanallah, umekimbilia dunia Ukanunua maeka kwa maeka, akhira huna hata sieka moja, hata shubiri basi. Na Mtume swalla sallam alituambia alkayisu man dana nafsahu wa amila lima baada almaut, mwerevu ni yule anayesumbuka, lengo na madhumuni ni kufanya kutafuta yatakao kumfaa baada ya kufa. Huyu ndo mwerevu. Yoyote ambaye kwamba hafanyi ya kumfaa baada ya kufa, huyu si mwerevu, hafai kuitwa mwerevu. Jijengee akhira, jijengee mwenyewe, jitangulizie mwenyewe. Mtu haweki tochi nyuma yake, mtu weka tochi mbele yake. Kwa hiyo ni muhimu tuthamini ibada, tuthamini mambo ya kheri. Asa kesho insha Allahu taala wewe ukifa waona zile sadaka zako ulizofanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia la tulikum amwalukum wala auladukum andi waman yafal dhalika, na ule atakayekuwa yeye hamu yake ni mali yake tu, asiyakose, sio kwa asikose kufanyia mambo ya kheri, awe na mali hucha kufukarika, awe na watoto, yeye kuwaridhisha watoto wake tu, si kwa ajili ya Mungu. Faulaika humul khasirun. Mungu atuwekea wazi, hao ndo wamehasirika duniani kabla ya akhira. Kisha Mungu akatwambia sasa ndia ya kutopata hasara nini? Wa anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, kila baadhi ya zile ambazo kwamba tumewaruzuku, kila baadhi ya yale uliyoruzukiwa jitolee, tolea. Wewe umeruzukiwa akili, toa akili yako katika mambo mazuri. Wewe umeruzukiwa afya, toa afya yako katika mambo mazuri. Wewe umeruzukiwa pesa, toa pesa zako katika mambo mazuri. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Kwa nini tutoe? Min qabli an yati ahadakumul maut, kabla hamujafikiwa na mauti. Kwani mtu akifikiwa na mauti, ya Rabbi, huwa vipi? Fayaqula, sababu mtu akifikiwa na mauti, nembo yake na uwimbo wake na usemi wake huwa usema maneno haya. Kila afikiwa na mauti husema maneno haya, ikiwa hakufanya hili la nyuma. Ikiwa hukutoa utalisema hili, Rabbi, e Mola wangu, manake ya Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, mbona basi ngala salla ya Rabbi, Novemba ungekuja nga Disemba, malize na hii Disemba 2020 yankulo hii mwezi mwaka huu 2019 kamili, nikafa 2020 pena Disemba tu. Kwani wewe wataka paka Disemba ufanye nini? Akhartani ila ajalin qarib, niongezee muda kidogo tu, fanye extend visa mwezi mmoja. Wataka kufanya nini? Fa asadaq, bas kuswali, kufunga, mtaka kutoa sadaka kwa sababu sikujua kumbe sadaka ina faida sana, sadaka ina umuhimu sana. Sadaka kumbe ndio kitu cha kwanza naoneshwa maiti. Fa asadaq, kwani ukitoa sadaka utakuwa mtu wa aina gani wewe? Wa kum mina salihin, kumbe atoa sadaka huwa katika wema, kwa sijui mimi. Subhanallah. Jawabu, wala yuakhir Allahu nafsan, hukutoa hakuna tena kurudi. Waswahili hukwambia endao harudi, endao harudi. Toa kuanzia sasa. Fa asaddaka wa kum min wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabir. Khabir, unaona maana khabir, ajua hakika yenu nyinyi. Hata ungewekwa tena muda, ungepewa tena extend hiyo visa, hungetoa. Atoao hutoa na asotoa hatoi. Kwa hiyo toa, bado unao nafasi ya kutoa. Jitolee wewe, usingojee kwamba watanitolea. Hawatakutolea. Ikiwa walikuwa hawakuoni wewe ukitoa, hawatokutolea. Leo alhamdulillah, kuna watu mimi nawajua hufanya kheri, ukwambia babangu alikilisha kila Ijumaa, babangu alikilisha kila Ramadhani, babangu alikilisha kila mwezi mara moja. Aliona baba akifanya na wao wamekuwa ufanya. Lakini mimi sikumuona babangu alikenda Dubai tu, babangu akaenda Ulaya tu, basi tena enda Ulaya. Wewe umekula pare wakati wako na wao hata wale pare kwa zako. Bal kuna watu wametoa ardhi ya kujengwa misikiti, watoto wakaja akasema babetu alifeli hii ardhi kuitoa msikiti, wallahi iko mahala hot cake.
Lao tungekuwa twaweza tungeirudisha hii ardhi. Ha? Sasa wewe fikiria hao, wewe umeshatoa, wewe umekufa, sasa wao watamani wairudishe. Wao ungekuwa wewe hukuitoa hiyo ardhi, si wangekwenda kujenga disco hapo? Yaani baba ametanguliza, ametoa ardhi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watoto husikitika, babetu ametukosesha opportunity. Ah! Hapa kama huku kuna supermarket hii na huku tungejenga hii, ingekuwa bonge la hapa. Hapa ukiangalia hapa kwa mwezi tungetia, hapa kwa mwezi haingepukua 1M. Angalia kwa Mungu ungetia ngapi? Yeo angalia duniani tutatia mwisho wa kutia. Yeo ni wangapi hupigiwa walikuwa ziwa sasa wawa. Na mimi na wewe tutakuwa namna hiyo hiyo, lakini shani na fahari ni yule ambaye kwamba amejitangulizia. Asaidu man itaadha bighairihi, mwerevu ni yule ambao huwedheka na wenzake, hangoje mpaka yeye akapatikana na tatizo wenzake wakaedheka. Ni yule asema sitaki kuwa kama fulani, ewa huyo ndo mwerevu. Na shaqi man itaadha bihi ghairu, ni yule yeye atakuwa ni mfano kwa wengine. Kwa hiyo kabla haijafikia time, patiliza, tutoe, haswa kutoa. Fanya unao uwezo wa kufanya ibada, ifanye ibada yako iwe na ndrisha, ifanye ibada yako iwe ya ng'ara, ndio itakao kurafikiana na wewe kaburini. Hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.